Vipi? Eh? Eh.
Sema kuna shida. Kuna shida sana wewe.
Sina mauzauza. Sasa ni watonye au si watonye? Mimi niliwahi kuwa upinzani. Kweli si kweli? Sasa sijui mwenzangu, lakini mimi niliona kule. Niliona kule kidogo bili hakuna, nikaja hivi. Mheshimiwa Queen naye aliwahi kuwa upinzani. Kwa hiyo tumekutana. Mmenipata? Sisi tuna historia ya Queen. Alafu Queen yeye tangu kuzaliwa hajawahi kuwa mkuu wa mkoa. Sasa hivi ni mkuu wa mkoa, lakini ndio mara ya kwanza. Na mimi si unaona? Na mimi hivyo hivyo. Sasa Queen anachonitangulia, huu ni mkoa wa pili anakabidhiwa. Wa tatu. Alafu namtegemea yeye ndio aende akanikabidhi mimi kwa safari ya pili. Mimi nitakuwa nakabidhiwa kwa safari ya pili. Kweli au si kweli? Kwa hiyo huyu historia yake inavyokwenda na Mama Samia. Huyu anaonekana anakwenda kuziba viraka pale ambapo huwa kuna msemo. Kuna msemo hii miwili. Mmoja unasema hongera sana kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais.
Hapo pili.
Alafu ule mwingine unasema huyu atakwenda atapangiwa kazi nyingine. Sasa huyu anaonekana anaziba viraka. Sasa nikiangalia wakati ule, ni juzi nilikuwa naongea na Musa Rasi alikuwa hapa. Sasa zile siku za kwanza nilikuwa na kelele kelele sana. Nasema bwana Mama Samia safi sana. Mimi kanileta Manyara katikati ya kiwanja. Maana Arusha iko hapa, Dodoma iko hapa, Dar es Salaam nakwenda kwa siku hii moja nafika. Nikirudi siku hii moja nafika. Mimi hapa Mkirikiti Rukwa. Sasa mama hakukosea hata anwani. Hakuna sijui mimi niko na kelele. Sasa Queen hapa Makongoro.
Rukwa kwa bora sasa. Sasa kule mpaka uende kuiona Dar siku zako hizi kadhaa.
Ndio. Inabidi nipange.
Kwa hiyo bora ukae pale pale tu. Mimi mwenyewe nilifika pale. Na sikuwa nina tatizo lolote.
Ndio.
Kwa hiyo pale mpaka uione Dodoma. Siku zako hizi.
Kwa hiyo nchi yetu ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Nchi yetu ni kubwa. Sasa nimepangiwa kituo kingine. Sasa ndio nilikuwa nasema nikiwa pale sasa, ikiwa mama ataendelea na historia yake na Mheshimiwa Queen kama ilivyo, Queen atakuwepo muda mrefu sana, atakuwa anaenda kuziba viraka. Sasa mama akiendelea na historia yake kwamba ukitoka mkoa wa Manyara unakwenda Rukwa,
Kutoka Rukwa.
alafu ukitoka Rukwa unaenda kupangiwa kazi nyingine. Sasa mimi dili langu sio refu sana. Kwa hiyo pale nitaenda kuangalia, kwanza nitaenda kuangalia Mkirikiti pale kaa miezi mingapi.
Alafu
Sasa hiyo nitapata kutoka kwako kwa sababu ndio muda ambao ulikaa Iringa.
yeah, yes, ndio muda nilokaa Iringa.
Wewe ulivyokaa Iringa ukahamishiwa pale kwenda kuziba kiraka, ndio muda aliokaa pale.
Ndio.
Halafu nitahesabu wewe pia umekaa muda gani.
Alafu utaanza sasa kujihesabia wewe sasa.
Halafu sasa nitaanza kuhesabu ule muda uliokaa wewe. Ukipita ule sema uff.
Unaangalia dakika za nyongeza.
Halafu sasa nitaangalia na Mkirikiti naye alikaa muda gani. Mimi nimefurahi umekuja. Nimefurahi umekuja, ni kati ya wakuu wa mikoa ambao tuna historia fulani inafanana huko nyuma. Alafu hata mnavyomuona si yuko vizuri. Si yuko vizuri? Au? Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Huu mkoa
Unawavuruga, unajua akili yani yote alielewa. Umewachanganya kabisa.
ngoja nikwambie, huu mkoa naufahamu, nimekaa miaka 2. Hapa wakina mama waliokuwepo hapa wamenielewa.
Ah, okay.
Kwamba uko vizuri. Hao wanaume waliopo hapa.
Hawaelewi.
Mwelewa zaidi.
Wanataka kumtungia ajali.
Ah.